Nimeona leo nikutafute tuweze kuzungumza kuhusiana na kile ambacho pia mara nyingi huwa unakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, una kwa jinsi ambavyo watu wanapata elimu kupitia kwako. Hongera sana kwenye hilo.
Asante sana.
Okay. Kwa mtu ambaye pia labda mara ya kwanza leo anakuona kupitia Carrymastory, mimi nakujua yani kwenye ukurasa wako wa Instagram mara nyingi, labda kwa mtu ambaye asiyekujua kwa mara ya kwanza, jina
Naitwa Lolo.
Lolo ndio jina ambalo pia lila kutafutia ugali au?
Yeah, ndio.
Sawa, kuna ile sasa hivi kuna tabia ya baadhi ya wanaume kuingia kwenye mahusiano ama kuingia kwenye ndoa, na ingawa pia kidini upande huu wa dini ya Kiislamu ni ruksa. Tumeona pia Haji Manara aliingia kwenye ndoa na mwanamke mwingine, lakini pia mwisho wa siku mwanamke mmoja akamkimbia. Lakini pia tumeona leo kwenye mitandao ya kijamii Dr. Mwaka naye pia mke wake mkubwa naye sina kama ni mkubwa ama mdogo yule, anadai taraka. Hivi unahisi ni nini kinasababisha wanawake ambao pia wako wanaingia ndani ya ndoa alafu mwisho wa siku wanakuja kutaka kutoka ndani ya ndoa, wanashindwa kuvumilia situation ya kuwa mke mkubwa na mke mdogo, ama wanashindwa kuvumilia nini hasa? Wakati mwingine wanaingia kwa hiari yao wenyewe, mpaka wanafunga na ndoa, lakini mwisho wa siku unamuona kwamba bana, mimi hii ndoa imenishinda, ama mtu anataka kutalaka, anataka kuondoka. Labda pengine kama mtu ambaye pia uko deep sana kwenye haya mambo, wewe unalitazama vipi hili?
Kwa kweli hichi kitu kina upana mrefu sana, hususa kwa upande wa wanaume. Mwanaume anaweza akasema mimi ninaoa mwanamke mwingine, lakini akashindwa kuwahudumia. Haijalishi kwamba una pesa, sawa, yule ana pesa, lakini wanawake zake kwa nini wanataka kuondoka? Jiulize, na wakati mwanamke anataka pesa. Kwa hiyo hapo katikati kuna kitu ambacho kinasababisha mpaka huyu mwanamke aombe talaka. Lakini kama angekuwa anakitimiza vyote sawa kwa wanawake zote wake wote watatu, angekuwa anawatimizia, wala asingepata shida, wangeishi vizuri. Afu bro, hakuna mahusiano mwanamke mke mwenzio na mke mkubwa eti wakawa marafiki. Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa. Yaani watakuonesha wanakupenda lakini wana chuki ndani. Kuna vitu vingine watavifanya utajiuliza, "He, kwani hao ndio wale ambao walikuwa wanafanya?" Kwa hiyo hakunaga mahusiano ya wake wenza eti wakawa wawili eti wanapendana, tunaona mpaka nguo wanavaa sare sijui nini. Labda wasomee dua. Ukiwasomea dua akiwa kama maboga watakuwa vizuri. Lakini wana akili zao timamu, mapenzi yanauma. Huwezi kushia afu na ukakubali tu mkawa marafiki, sio kweli.
Kwa hiyo kwa kuna unafiki fulani ndani kana kuegepo, si ndio?
Yeah, lazima unafiki uwepo. Yaani ni unafiki, hawezi kupendana ule upendo wa kweli kabisa kutoka moyoni. Hapana, sio kweli. Kwa sababu mapenzi ni wivu, unajua. Kama hauna wivu basi haupendi. Sasa kuna kile kiwivu kinakuwepo. Ah, mke mwenzangu. Yaani kwanza hamna kitu ambacho kinachoma. Unamwaga mwenzio kwamba mimi naenda kulala kwa mwenzio. Unalala unafikiria ule usiku mzima. Nini kinaendelea? Yaani I say inauma sana. Lazima uweke hivi. Hauwezi kuendelea.
Okay. Sawa. Na kwa nini siku hizi warembo wadada kwenye eji fulani kuanzia miaka labda let's say 19, 20, 25 wanakuwa wagumu sana kuingia kwenye ndoa? Yaani mtu unaweza kusema ah, bana mimi kuolewa bado bado sana, labda baada ya miaka kadhaa hivi. Shida katikati hapa ni nini hasa wanawake wadada ambao pia wenye eji fulani wanakuwa wagumu kidogo kuelewa, afu baadaye mambo yanavyokuja kupinduka, yani umri umeenda, anaanza kufikiria mambo ya ndoa. Shida hapa katikati nini? Wanawake wadada wengi siku hizi wamekuwa wagumu sana kuingia ndani ya ndoa.
Ni kweli wadada wamekuwa ni shida sana kuingia kwenye ndoa. Kwanza sisi, mimi mwenyewe ni msichana eh? Ni tamaa kwamba ya naona kwamba mimi saizi bado sijamaliza mambo yangu, sijaruka kwanja, sijafanya hivi, sijaenda sehemu tofauti tofauti, niingie kwenye ndoa. Kwenye ndoa huku nikiingia nitabanwa, mume atanibana, nitahitaji kufanya mambo yangu ya starehe. Mwanaume nikikumbuka nyuma nina mume, kwa hiyo nitashindwa kuwa na ule uhuru. Kwa hiyo sasa hivi wasichana wengi sasa hivi wanatafuta ule uhuru kwamba nina uwezo wa kwenda sehemu yoyote ambayo ninayoitaka na nikafanya mambo yangu na nikarudi muda unaotaka, iwe usiku iwe saa ngapi, yani muda wote naujisikia mimi. Kwa hiyo anaona kwamba ngoja kwanza nimalize mambo yangu, starehe zangu, nikishamaliza nikishaingia kwenye ndoa nimeingia. Kwa sababu naweza nikasema ninaingia leo kwenye ndoa na sijamaliza mambo yangu, alafu mwisho wa siku ndoa ikanishinda. Hiyo inakuwa tabu. Ndio maana sasa hivi ndoa nyingi sana zinavunjika sana. Yaani kuliko walioko kwenye ndoa, ndoa zinavunjika mno. Kwa sababu unakuta mtu anaingia kwenye ndoa bado hajajipanga.
Hajakuwa rasmi ule utayari kwamba mimi nimekuwa tayari, nimeshamaliza mambo yangu yote, sasa ngoja niingie kwenye ndoa nikawe mke wa mtu. Hiyo kitu hapana. Na akiingia kwenye ndoa anashindwa kuvaa ule uhusika kwamba mimi ni mke wa mtu, anashindwa kujitambua na kujielewa. Unakuta anataka afanye kile kitu yeye awe juu, mwanaume awe chini. Hapo ndo kunaleta utofauti.
Ni kweli pia watu ambao pia wanaingia kwenye ndoa ambao pia wanakutana kwenye mazingira ambayo pia ni same. Labda kwa mfano, mimi napenda kwenda club, nimekutana na mdada anapenda kwenda club, tukaanzisha mahusiano. Ni kweli situation ambayo inakutanisha ndio inasababisha ndoa yetu inadumu, au ni mwisho wa siku mambo yanavyo sitaki kwenda club, mwanamke naye anataka kwenda club. Ni kweli ni vitu ambavyo pia vinasababishaga watu wanandoa waendelee kupendana kwa sababu wamekutana kwenye mazingira haya.
Hapana. Kwa sababu mume wangu mimi anaweza kuwa ni mshikadini anaswali sala tano. Sawa. Mimi nikawa sijashika swala hata hii hata moja, lakini bado nikaendelea kusimama kwenye upande wangu wa ndoa. Umenielewa? Kwa hiyo haijalishi kwamba mmekutana sehemu gani ndipo ndoa yenu itadumu au ndoa yenu itashikamana, ila hapana. Hiyo inategemeana sana na mazingira ambayo mnayokaa ndani. Mna mikakati gani ambayo mliojipangia. Kama mlijipangia mikakati mizuri, basi mnaishi kwenye ile mikakati mtafika na ndoa yenu itakuwa nzuri sana. Lakini mkienda nje ile mikakati mliokuwa mmejipangia, hamwezi kufika. Ndio maana zinavunjika sana.
Sawa. Kitu gani ambacho pia wanandoa wafanye ili ndoa idumu?
Mimi naona kwa mwanamke,
Pande zote mbili.
naanza na kwa mwanamke. Mwanamke inabidi kwanza umtii mume wako, umheshimu, umsikilize kile anachokisema. Sababu mwanaume huwaga hapingwi.
Mwanaume apingwe, eh?
Mwanaume hapingwi. Yaani hata kama amekiongea kibaya, kaa ukitafakari kwanza hiki ni kibaya, lakini amekiongea mume wangu, usikurupuke kukiongea. Hata kama yeye ndo amekosea, kwa sababu wanaume sasa hivi wana mambo mengi, wanakosea sana. Kwa hiyo amekosea, basi msubirie pale ambako unajua hasira yake imepungua, iko chini, kaa naye, ongea naye, zungumza naye. Mume wangu, pale ulipofanya 1 2 3 ulikosea, kwa lugha laini. Lakini unakuta wanawake sasa hivi, wewe si mwanaume unaongea na kushikia kiuno. Yaani tunachambana kama nachambana na shoga yangu. Hiyo inakuwa haipendezi, hatuwezi kuenda hivyo. Kwa hiyo msikilize, umtii, umuheshimu. Kwanza muaminiane. Yaani mkishaaminiana na ukamtii kila kitu kikaenda sawa, ndoa itaiona tamu sana. Japo wanasema kwamba hakuna ndoa yenye ambayo haina sijui hivi, mwanaume yuko hivi, mwanaume yuko, hapana, sio kweli. Mimi na imani kwamba mwanamke akishuka chini kwa mwanaume watafika. Ila na nyinyi wanaume muwaheshimu wake zenu. Hata kama nyinyi huko mmeambiwa sawa, wanaume tamaa, sijui nini, sijui mmeumbiwa hivyo, lakini jaribuni kuwa na heshima kwamba mimi nina mahusiano yangu, mimi nina ndoa yangu, mambo yangu nifanyie nje, nikirudi nyumbani nimheshimu mke wangu, nijue kwamba pale naye ana moyo, unajua eh. Unakuta mwanaume mwingine anakuja, unaongea naye, yuko nyumbani muda wote anachati, anatuma message, yuko busy na mwanamke mwingine, afu wewe yani kama vile mfanyakazi wa ndani. Sasa inakuwa inaboa, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mwanaume mpende mke wako na mke wako akutii. Maana sisi hatujaagizwa kupenda, uongo dhambi. Sisi tumeagizwa kutii.
Wanawake mmeagizwa kufanyaje?
Mwanamke kaagizwa kutii, ila mwanaume kaagizwa kupenda. Wewe mwanaume unipende, mimi nikutii.
Da, hii kali. Nimeipenda hii.
Kweli kabisa.
Hebu irudie kwa mtu ambaye hajaikeshi vizuri. Mwanamke ameagizwa.
Mwanamke ameagizwa kutii, kumtii mume wake. Mwanamume ameagizwa kupenda. Kwa hiyo upendo ni wa mwanaume, kutii ni kwa mwanamke. Kwa hiyo ukimtii mume wako hautomuonea wivu, sawa? Hautomuhisi vibaya. Umenielewa sijui? Kwa hiyo kuna vitu fulani utamfanyia ukiamini, mume wangu acha nimtii. Kwa hiyo sisi tumeagizwa kutii, sio kupenda.
Tumeona mahusiano ya baadhi ya ndoa nyingine pia zinavunjika kutokana na vile ambavyo pia mwanaume anavyomuoa mdada.
Anaingia naye kwenye mahusiano, anapokuwa na kipato kikubwa, maisha yanaendelea, mwisho wa siku kipato kinayumba kidogo kwenye ndani ya ndoa, migogoro inaanza ndani ya ndoa. Ni kweli pia kushuka kwa kipato kwa mwanaume ndo chanzo kikubwa pia ndani ya ndoa?
Hapana, mimi hiyo naikataa. Kwa sababu
Lakini kuna wanawake wenzako wanaleta vuguvugu ndani ya nyumba endapo pia hela inapokuwa inayumba.
Wapo tena, wapo wengi, sijakataa, wako wengi, ila kwa upande wangu mimi ninakataa kwamba kushuka kwa kiwango cha mwanaume kwa kipato chake eti ndiyo mahusiano yanaelekea kuvunjika au ndo uaminifu unavunjika. Hapana, hiyo inakuwa sio kweli. Inategemeana sasa na mwanaume wakati huo anapata hela alikuwa anaipeleka wapi? Si umenielewa? Kwa sababu kuna mwanaume mwingine akipata yeye haijali familia yake, nje na starehe, akikosa anarudi ndani, anaweka mikono nyuma. Sasa hiyo inakuwa haipendezi. Alafu ukija pale mwambie mwanamke kwamba nimekosa, na wakati umepata ulipeleka huko, unakuja hapa nimekosa. Baada ya kukosa mwanaume ndo anatulia nyumbani, akipata humuoni. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri, inakuwa sio nzuri.
Wanadai kwamba niliwahi kumsikia mwanasaikolojia mmoja alisema kwamba sasa hivi asilimia kubwa wanawake ndio wanaongoza sana kwa kuchiti. Unakubaliana na hili pia?
Tunachiti sana.
Wanawake wanaongoza kwa kuchiti kuliko wanaume, si ndio?
Ndio.
Kwa nini inakuwa hivi?
Tunachiti sana kwa sababu kuna mwanaume mwingine unaweza kuwa hakutimizii kile ambacho unachokitaka wewe. Japo tupo tofauti tofauti, kuna mwingine anapenda vikubwa tofauti ya uwezo wa mume wake au ya mwenzake.
Simu za 800,000, milioni,
Sasa mwingine anataka tu kiswaswadu. Sawa?
macho matatu. Bwana bwana bwana, mambo ya macho matatu haya, eh?
Macho matatu. Akiangalia yule pale Sharifa anatumia macho matatu, mimi natumia kiswaswadu, afu mimi nimeolewa, Sharifa hajaolewa. Usinitani, naenda kuruka. Kwa hiyo unajikuta na mimi niende nikatafute macho matatu. Lakini sio wote wanaofanya hivyo. Kuna wengine wanaridhika na zile hali za wame zao, wanatulia na ndoa zao na anatulia na kile kipato ambacho mume wake anachomletea. Sio wote.
Sawa, unashauri ni nini kwenye hili? Niliwahi kufanya interview na dada mmoja akasema kwamba asilimia kubwa ya watu wanaotunza sana wanawake ni watu wenye umri mkubwa, kwa maana kwamba wazee. Akasema kwamba yeye yuko tayari kuolewa na mwanamke ama mzee ambaye pia hata kama ni mzee kiasi gani, kwa sababu anajua kutunza na anajua pia kujali familia. Unakubaliana na hili kwamba asilimia kubwa ya wadada wanapenda kuolewa na wazee kwa sababu wazee wanapenda zaidi na wanalea zaidi?
Ndio narudi pale pale kwa wanawake, sisi tuna tamaa. Haiwezekani tu niambie tu kwamba eti mtu mzima ndo analea zaidi au ndo anajua kupenda kwa sababu ni mtu mzima. Hapana, kuna vijana wengine wapo wanapenda vizuri tu, wanahudumia wanawake zao vizuri, lakini wanashindwa kuwapenda. Sema kilichotawala sasa hivi kwenye mahusiano sana sana tu ni tamaa. Anajua mimi nikishaenda pale nimemkuta mbaba amekaa pale kwenye kiti, tumbo hilo hapo limejaa, amepaki gari yake pale, yule atanisaidia maisha yangu pale yatainuka. Kwa hiyo anaenda pale kwa niaba ya maisha yake kutoka chini kwenye umaskini. Mwanamke anavyowaza, anawaza kwamba kwenye umaskini nikienda kutembea na yule PDG yule nitapata hela. Kwa shida zangu nitakofanya zimeisha. Kumbe ni akili mbovu ambazo unaweza kukaa wewe na mpenzi wako mkawekeana akili pamoja, mkatengeneza mikakati na ikaenda sawa na mkapata hela. Kwa hiyo usitegemee kwamba eti kwenda kuolewa na mtu mzima au kwenda kuwa na kwenye mahusiano na mtu mzima ndio kuna kupelekea wewe matatizo yako kutoka au ndio wanaopenda sana watu wazima. Sio kweli. Ni kingine kinakuwa ni uvivu. Unakuta kwa mwanaume huku akienda kwa mtu mzima kule atapata hela kiulaini bila kazi yoyote. Unajua watu wazima kwa hiyo anapata kiwepesi, kamshika shika kitambi kile hela kashaingiza huyo anaondoka. Kwa hiyo kinachotupeleka kule ni tamaa, hamna kingine.
Okay. Sawa.
Na chochote labda ungependa kushauri wanawake wenzako kupitia Carrymastory, labda pengine mimi sijakuuliza, unatamani umwambie mwanamke ambaye pia anakutizama sasa hivi kupitia hii interview, labda inaweza ikamjenga kisaikolojia, anaweza ikamjenga pia hata kwenye mahusiano yake kwa namna moja ama nyingine.
Mimi kitu ambacho ninachokiona sana kwa wanawake, vipo vitu vingi ambavyo ninavyoviona, lakini kuna wanawake wengine wamekuwa too much, hususa kwenye swala nzima la mwanamke akijaliwa mdada wa kazi. Unamkuta kila kitu ni mdada wa kazi. Yaani shuka lola na mume wake ni mdada wa kazi akafue. Nguo za mume wake za ndani ni mdada wa kazi akafue. Chakula amtengee mdada wa kazi mume wake huyo. Kwa hiyo mimi pale yeye kazi yake aliyoletwa pale ni nini? Yaani anashindwa kujitambua kwamba mimi ni mke, nimekuja hapa kwa ajili ya kuolewa. Sawa. Kwa hiyo kama angekuwa anavitaka hivyo vitu afanyiwe na mfanyakazi, angetafuta mfanyakazi, asingekuwa wewe. Lakini unaolewa, unaitwa ndani, mfanyakazi ndo anafanya majukumu ya mke kwa mwanaume, na kuwa haipendezi. Kwa hiyo hicho kitu nachokiongea kwamba wanawake wajirekebishe. Tujirekebishe. Ukishapata mdada wa kazi, kazi yake tu ni kufua tu nguo labda za mtoto, kuosha vyombo, lakini chakula cha mume wako upike wewe, nguo za mume wako fua wewe, kwa sababu kuna nguo zingine ni siri, ndani, mfano zimetoboka.
Nguo za ndani.
Unaona? Kwa hiyo mfanyakazi anajua kama shemeji anavaga nini ya kutoboka. Kwa hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tujitahidi kutunza siri za chumbani kuzileta nje. Mfanyakazi asijue chochote, kwamba abebe majukumu yake kama mfanyakazi, vitu vya ndani pale, vyombo nini, basi kila kitu.
Naomba nikukatishe kidogo hapo, tena umenikumbusha. Niliwahi kumsikia dada mmoja alikuwa anagombana na mume wake, kisa tu dada alikuwa hataki kufanya kazi za ndani. Yaani kwa maana kwamba mwanamke hataki kufanya kazi za ndani, kufua na nini. Mwanamke akasema, mimi hujanioa kunifanya kuwa kijakazi wako, kunifanya kuwa mfanyakazi wako wa ndani. Sijui hii kauli huwa inatokana na vipi?
Sasa hajamuoa pale anafuata nini?
Labda kazi yake yeye ni mambo mengine.
Sasa wewe kama umeshaamua kabisa kuchukua, embu kitendo cha kuchukua nguo za kwako wewe unaihamishia kwa mwanaume, unakaa wiki, wiki mbili, wiki tatu, unategemea majukumu ya nyumbani ayafanye nani kama sio wewe mwanamke? Mwanaume hawezi kufanyia kazi yake kwenda kutafuta hela. Sasa wewe unataka ni simu, bando lako na kucha zako ndefu unashindwa hata kuzisafisha. Kwa hiyo yeye ndo aje kutengenezea kila kitu? Haiwezekani.
Kwa hiyo unaweza kuniambia hizi ndio chanzo kikubwa cha wanaume walioko ndani ya ndoa kuanza ku date na wafanyakazi wao ndani?
Hiyo yani hiyo asilimia kubwa ni sawa kabisa.
Asilimia kubwa, sawa.
Ni sawa. Kwa sababu kuna mfanyakazi mwingine, mimi mfanyakazi, najitolea mfano labda mimi ni mfanyakazi. Kila kitu namhudumia baba mwenye nyumba. Sawa?
Yeah.
Nampikia, ndani naenda namfulia, nini, maji nampelekea, sijui nini. Niko nafanya usafi, amekaa pale, nimeinama, hajanitamani. Hajanishawishi. Amenipa vile, ameniambia nitakuongeza mshahara. Nimevutika na mimi. Mwisho wa siku tumeenda, mwisho wa siku nimekubali. Sijampindua. Nimempindua na mimi anatoka nikae. Kwa hiyo sasa hivi wanawake wanalalamika sana kwamba wadada wa kazi wanaibiwa wanaume zao. Lazima wauibie jamani. Yule naye ni mwanamke na yeye ana hisia. Vile anavyovifanya anatamani kwamba yule angekuwa ni mume wake ndio amfanyie vile. Na ndio maana huwezi kukuta mdada wa kazi akawa na mfanyakazi afu akafanyiwa kazi za mume wake akamfanyiwa na mfanyakazi, sio kweli. Lazima ajitume kwamba mimi hapa nimekuja kuolewa, kuna vitu ambavyo mimi navitakiwa nivifanye. Kwa hiyo lazima avifanye. Ila ni uvivu tu. Tumeendekeza uvivu sana. Tumesahau majukumu yetu.
Wanawake hao.
Tumesahau majukumu yetu kama wake, kama wanawake. Kwa hiyo nacho kingine nachokisema kwa wazazi na wenye watoto wa kike, wajitahidi sana kulea watoto zao vizuri, kwa sababu yule unayemlea ni mke wa mtu baadaye. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa umpe malezi ambayo hata akienda kwa mume wake yasimshinde. Sababu kuna wengine wanaolewa hawajui kupika, hawajui kufanya hivi. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku anabeba majukumu ambayo hayamuhusu. Yes.
Wewe unaichukuliaje ukisikia mdada mwenzako anasema kwamba mimi sijui kupika ugali ama mimi sijui kupika chakula cha yoyote aina na anataka kuingia ndani ya ndoa? Unaichukuliaje hiyo?
Namuonea huruma sana.
Kwa sababu atapata shida. Sasa aje apate na mwanaume ambaye anapenda kula chakula cha nyumbani, ndoa itamshinda. Sasa ni heri kabla haujaingia kwenye ndoa, haujui kupika, ujifunze kwanza kupika. Ili ukishaviweza na vya kupika, kuna vitu vingine kwako vitakuwa ni simple sana kuvifanya. Lakini ukija kwa mume haujui kupika, nani anakufundisha? Ndo wale ambao kila kitu mnamtegemea mdada wa kazi. Kila kitu anamtegemea mdada wa kazi awafanyie.
Lakini pia na nyie wanawake siku hizi mnataka wanaume wenye magari. Kama mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye hana gari, hana nyumba.
Ni tamaa, ni tamaa.
Mnatutesa sisi.
Kweli tunawatesa. Unajua tunawatesa sana. Kweli tunayafanya, hatukatai.
Wanasema wanaume tafuteni pesa.
Wanaume tafuteni pesa jamani. Vizuri vinahitaji gharama. Unakuta mwanamke anahitaji bwana mwenye gari.
Kwa hiyo nakubaliana na wewe na hii.
Mimi wanawake ndio, mimi sifichi chochote. Hii ndio siri za wanawake. Si unielewa?
Umekuwa unazungumzia kuhusiana juu ya mahusiano hasa kwenye upande wa kwenye ndoa. Niliona ile tip yako unazungumza kwamba watu wengi wanashindwa wa nini waume zao pale, maana ulizungumzia mambo ya ndani zaidi ambayo pia mimi kwa kweli siko deep sana kihivyo. Labda tuanzie kwanza kwenye hiyo ambayo pia umeizungumzia kuhusiana na wanaume, I mean wanawake ambao pia wanashindwa kuwaridhisha wanaume zao. Hii ikoje?
Ni sawa na ni kweli kabisa ninachokiongea, kwa sababu ukiangalia kuna wanawake wengine toka wameolewa mpaka labda wanaweza kutimiza labda mwaka, miaka miwili, hajawahi kumwambia mume wangu ninakuhitaji. Hajawahi hata kufunguka, anahofia kwamba mimi nikimwambia mume wangu kwamba ninamhitaji, ataniona kama vile ni sijui ni muhuni, sijui atanichukuliaje. Unakuta anahofia. Sasa usipomwambia mume wako kwamba ninakuhitaji, utamwambia nani? Kwa hiyo lazima mwisho wa siku inabidi ufunguke, useme, kwa sababu ile ni mali yako, ni mume wako yule halali, sawa? Kwa hiyo inabidi umwambie, sio kila siku yeye ndo akwambie mke wangu hivi, mke wangu hivi, mke wangu hivi. Muda mwingine anakuwa amechoka na yeye, labda anakuwa anahitaji kile kitu lakini amechoka. Sasa wewe inabidi ufanye hamasa kumhamasisha ili mradi tu yeye afanyaje, akihitaji na yeye kile kitu. Sio kila siku yeye ndo akae anakuambia, inaboa sana, wanawake wanaboa sana.
Okay.
Kwa hiyo nachoambia kwamba yule ni mume na wewe ni mke. Kwa hiyo vile ukimwambia mume wangu ninakuhitaji, kwanza yeye mwenyewe anasema kumbe na mke wangu naye waga anajisikia. Kwa hiyo kuna kifuraha fulani hivi anakuwa anakipata alichonacho.
Labda mwanamke labda kumwambia mume wake kitu kama hicho, anaweza kahisi kwamba labda kuna mama moja ama nyingine anaweza kumchukulia kama ni muhuni, ni mtu ambaye pia wakati mwingine labda anachepuka. Huoni kwamba inaweza ikatokea situation kama hiyo?
Hapana, hapana. Mume wako kumwambia nakuhitaji ni jambo la kawaida sana. Na mwanaume hawezi kukufikiria kwamba wewe ni muhuni au unachepukaga nje. Unaweza kumwambia mume wangu nakuhitaji. Pia vile vile hata kama hujaridhika, unaweza kumwambia mume wangu mimi sijaridhika. Yaani wewe akufurahishe na wewe ufanyaje? Umfurahishe, yani mfurahishane, ndio mapenzi. Mimi nisikufurahishe tu wewe, alafu mimi nikabaki ninaumia. Au wewe unifurahishe tu mimi alafu mimi nikabaki nasononeka mume wangu naye hajui. Kumbe maskini ya Mungu hajui kama amekuridhisha. Kwa hiyo hiyo inakuwa vizuri kuambiana. Kwa hiyo mimi siwezi kuficha kitu chochote. Hiyo ndio siri ya wanawake ambao wanazokuwa wanazifanya. Kwa hiyo mwanamke kwenda kuwa na mwanaume ambaye mwenye pesa, mwenye magari, mwenye majumba mazuri, anatamani sana. Mwanamke yote anatamani. Sawa, ila inategemea upendo wake umeangukia wapi. Kama ni kwa masikini basi ana kichumba kimoja atavumilia. Lakini
Wewe uko tayari kuolewa na mwanaume ambaye mwenye chumba kimoja?
mimi nipo tayari. Mimi ninachokiangalia tu ananipenda. Kama ananipenda na kunijali, anajua mimi thamani yangu, mimi naolewa. Hata kama ni kulala chini, tutalala tu. Unajua maisha yanatafutwa.
Wanawake wa Dar es Salaam hao. Sio kwa wanawake wa Dar.
Maisha yanatafutwa najua. Kabisa yani.
Okay. Sawa, mimi na imani pia kuna darasa ambalo pia mtoto wa kike ambaye pia amekuangalia kuna kitu ambacho pia amejifunza, lakini pia hata mama ambaye pia yuko ndani ya ndoa kuna namna ambavyo pia mtakuwa amejifunza. Nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay, unaitwa Lolo sio?
Naitwa Lolo ya Bole.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.